Disemba 11 mwaka jana, CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez alitengeneza vichwa vya habari baada ya kulalamika kwamba amezuiliwa kuingia katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba na Yanga. Ilikuwa ni derby siku hiyo. Akawa amepost afisa wa TFF ambaye alimzuia kuingia akiandika, asante sana Tanzania Premier League Board kwa kunizuia kuingia kwenye mechi na familia yangu. Akaweka emoji ya kushukuru. God bless Tanzania, God bless Simba, na akaweka emoji zingine za kushukuru. Sasa akamrekodi huyo afisa ambaye ni mwanamke ambaye ndio anasema alimzuia. Baadaye bodi ya ligi Tanzania Bara ikawa imetoa adhabu kwa mjumuisho wa makosa mbalimbali likiwemo lake mwenyewe Barbara, ambapo akapigwa faini ya shilingi 500,000. Lakini inavyoonekana ni kwamba huyu afisa ameamua kufungua kesi kwa mujibu wa Barbara mwenyewe, ambaye leo amenukuliwa na vyombo vya habari, ambapo amesema kwamba amenifungulia kesi ya kijinai kwamba nimetumia lugha chafu, na ukweli ni kwamba sijatumia hiyo lugha. Bahati mbaya Alhamisi nimeshikiliwa polisi siku nzima, sijui lengo lao lilikuwa ni nini, lakini it's not right na haiko fair. Inaonekana dada hakufurahishwa na lile tukio, hivyo ameamua kutafuta haki zake kwa njia tofauti. Nimeshtuka kwa tukio lililotokea tangu Disemba na sasa ni Januari. Sielewi kinachoendelea, lakini nitaendelea kuwapa ushirikiano polisi mpaka hili jambo lifike mwisho. Siko mwenyewe, kuna watu ambao niko nao tunapambana, lakini tujue vita sio uwanjani tu. Kuna vita nje ya uwanja pia ambayo imenishika pabaya. Haya ndio maneno ambayo ameyasema, nimenukuu kutoka Wasafi Digital. TFF na wenyewe vile vile wametoa taarifa muda mfupi baadaye kuhusiana na hili. Wamesema taarifa, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF halijamfungulia kesi polisi kiongozi yeyote wa mpira wa miguu. Masuala yote yanayohusu viongozi wa mpira wa miguu yamekuwa yakipelekwa kwenye vyombo vinavyohusika na mpira. Taarifa inayosambazwa kuonesha TFF imefanya hivyo ni za upotoshaji wenye nia ovu. Tunawataka wote wanaoendesha propaganda hizo kuacha mara moja. TFF haitosita kuchukua hatua stahiki kwa wote wanaoendelea kusambaza. Sasa kama ambavyo nimeelewa ni kwamba Barbara yeye amemtaja huyu afisa ndiye aliyefungua kesi kwamba is personal. TFF wao kama taasisi imekanusha kwamba yenyewe kama TFF kumfungulia mtu yoyote kesi polisi. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Tuone taarifa zaidi, bila shaka itatolewa labda na klabu ya Simba yenyewe kwa sababu inaihusu klabu pia.